Naam, karibu tena. Wizara ya Ardhi imejitokeza kuondoa hofu miongoni mwa Wakenya kuhusu iwapo wizi wa karatasi maalum 367 za kiusalama utakuwa na athari yoyote kwa ardhi inayomilikiwa kihalali pamoja na hatimiliki ambazo tayari zimetayarishwa. Kupitia taarifa, wizara hiyo ilielezea kwamba stakabadhi zilizoibiwa katika idara ya uchapishaji ya serikali ni zile zinazotumiwa katika uchapishaji wa hatimiliki na zinaweza kuwa hatimiliki baada ya kupelekwa kwa wizara, kujazwa maelezo sahihi ya umiliki wa ardhi na kuwekwa stampu na sahihi ya msajili wa ardhi baada ya utaratibu rasmi kufuatwa. Wizi wa karatasi kutoka kwa maktaba ya serikali umeibua wasiwasi hapa nchini kuhusiana na matumizi mabaya yanayoweza kutokea katika ulaghai wa ardhi.
Kufuatia wizi wa karatasi 367 maalum za kiusalama zinazotumika katika uchapishaji wa hati miliki hapa nchini, Wizara ya Ardhi imewahakikishia Wakenya uadilifu katika mchakato wa utoaji hati miliki hizo licha ya changamoto zinazojitokeza. Katika taarifa rasmi iliyotolewa na Wizara ya Ardhi, serikali imehakikishia umma kwamba karatasi zilizoibwa haziwezi kuwa hati miliki hadi wakati ambapo zitakapotayarishwa na Wizara ya Ardhi. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, karatasi hizo huwa hatimiliki rasmi pindi tu zinapojazwa na maelezo ya umiliki na kuwekwa stempu rasmi na sahihi baada ya kuthibitishwa na msajili wa ardhi. Taarifa hiyo iliyotolewa na Wizara ya Ardhi pia imeelezea kwamba huenda walaghai walihusika na wizi huo kwa lengo la kugushi hatimiliki za ardhi. Hata hivyo, wizara hiyo imehakikishia umma kwamba mikakati ya kuwanasa wadanganyifu imewekwa na juhudi za kupambana na ufisadi zitaimarishwa ili kuepushana na masuala ya udanganyifu. Tayari afisa mmoja kutoka idara ya uchapishaji wa serikali amekamatwa kutokana na wizi huo. Wizara ya Ardhi imetoa hakikisho kwa Wakenya kwamba inashirikiana na mashirika ya kiusalama ili kuwatia nguvuni waliohusika na wizi huo. Nikiripotia Darubini Wikendi, naitwa Gladys Mungai.